Huyu jamaa alikuwa ananiambia aje ati kwenu huwezi pita kama una ODM. Na wewe unajua vizuri utapewa tiketi.
Ya ODM.
Eh, nataka huyu sasa jamaa niambie, hebu niambie sasa what makes you think that ati huwezi pita na ODM? Oh, as in, unaweza pita na ODM na si chama ingine. Ati saa hii sasa mimi nikienda na Maendeleo Chap Chap ya Mutua kwenu siwezi pita hata kama niko na manifesto mzuri.
So kitu ya kwanza, politics za Nyanza.
Ongeza sauti.
Nyanza, unajua places kama Nyanza, Coast, hizo ni strongholds za ODM. So hakuna vile yani eti mtu wewe unaweza toka huko na chama ambayo haijulikani ama maybe chama ambayo si popular in those regions. Ndio kuna kuwaga na because ukiangalia place kama Nyanza, Wiper wako na hadi LP huko.
Yeah.
But unajua Wiper is popular. Wiper inajulikana Kenya mzima. So naweza kupatia maybe example kama hii chama ya nani anaitwaje huyu jamaa?
Sonko.
Not Sonko, but this guy mwenye alikuwa ana vie for governor Kiambu.
Gachagua.
Waititu mimi yake si
Not Waititu, the other one mwenye alikuwa advisor wa Ruto.
Nani huyo?
Huyu no, mwenye alikuwa advisor wa Ruto wa Kiambu mwenye alishindwa na Wamatangi.
Wamatangi. Wapi wapi? Governor wapi?
Huyu jamaa anaitwa eh,
Kiambu. Kiambu governor si alikuwa Waititu. Akaingia mwenye aliingia sahi.
nasema after Waititu, so unajua Waititu was impeached.
Yeah, sure.
Eh, so kuna huyu jamaa mwenye alikuwa alivie for governor na Kimani Wamatangi akashindwa na Kimani Wamatangi. Then akakuja Ruto akampea kazi. Anaitwa aje huyu jamaa?
Na si ni Kuria.
Moses Kuria, yes. Sasa wewe unaniambia ni Moses Kuria. So unaona kama Moses Kuria ile chama yake, eti useme sasa wewe you are a Gen Z, unaenda kuingia kwa chama ya Moses Kuria, then unaenda Nyanza, Luo Nyanza ndio unavai. Mtu wangu utaanguka asubuhi saa 1 hata before kura ianze.
Okay, is it about the political party ama it's about the policies you're selling or is about the manifesto?
It's about Luo Nyanza people.
Mm. Are you are you, are you saying that they are primitive or what?
As we are talking, not being primitive.
Because now huwezi niambia siwezi enda na bwana, this is the new generation. New generation sahi unaona kila mtu sahi yako nyuma ya Babu ama Sifuna na si eti wako na ODM. So huwezi niambia ati kwenu ndio sasa ati unaenda na huwezi enda na chama ingine kama si ODM.
Luo Nyanza huwezi enda huko, wanapiganga machungwa sita. Hata Kevo anajua. Kevo si unajua hiyo? Eh, huko wanapiganga machungwa sita.
Mimi.
Not unless
Hakuna kitu kama hiyo.
not unless
Director unajua anaenda na NEDP.
not unless sikia nikwambie, not unless maybe wewe ni mtu very popular huko na uende na chama ambayo inajulikana, lakini eti sahii tukisema ukienda na chama ya Sonko ndio watakusikiza, utakuwa competitive, but you won't win.
What do you mean?
You can't win. You can't win.
Okay.
Huko sahii ni ODM kwanza, vile baba ametuacha watu, najua huko watataka kuonesha nchi kuwa ODM bado iko imara.
Okay. Unajua Azimio ilikuwa na 26 political parties. Na ukienda na moja ya Azimio
Kama gani?
kulikuwa na Wiper, kulikuwa na NDA, DAP ya hiyo ya Wamalwa,
DAP-K ya Wamalwa. Eh.
kulikuwa na TNA, by the way, TNA ya Karua
DAP za
Uhuru.
Karua TNA T, oh.
TNA ilikufa. TNA was changed to Jubilee. Eh.
Jubilee was a coalition ama
No, TNA was changed to Jubilee.
Ilikuwa TNA was against Jubilee ya Uhuru.
Eh, ya Uhuru.
Ngoja, Jubilee si ilikuwa 2020, 2017?
Jubilee imekuja,
2017.
yes, 2017.
2017 ni Kenya at 50. Jubilee means 50.
Eh.
So it was Kenya at 50 na ilikuwa ni coalition.
Ilikuwa ni coalition ya ile chama ya Ruto na ya Uhuru.
Eh,
Eh.
na nini? Ngoja, na nani alikuwa na KANU? KANU alikuwa kina nani?
KANU si bado iko mpaka sasa hivi. Si Gideon Moi ndio ako na.
Oh, okay. Oh, okay.
Gideon Moi na huyu jamaa wa COTU huyu Atwoli wako kwa hiyo chama.
Atwoli. So sahii unamaanisha sahii mi nikienda na chama ya Sonko sita win?
Luo Nyanza maybe MCA,
Umeona
not MP.
Wewe umeona convoy ya Sonko?
Hiyo ni convoy tu, but kwa ground mambo vindu vichenjana.
Okay, wewe unajua nani ajui Sonko Kenya?
Kila mtu anajua Sonko.
So what do you mean that Sonko haezi win kiti ni Luo Nyanza?
Unaweza julikana lakini huwezi pewa kura.
Unajua tuko na mheshimiwa mmoja hapa anaenda na shida hivi.
So wacha nikwambie, kuna zile chama za local, kuna zile local. Unajua tukisema Luo Nyanza tumaanishi eti sasa huko Luo Nyanza ni ODM peke yake. Kuna chama local, kuna watu walikuja na their own parties but ziko in Azimio. Unaona kama Ugenya, the MP for Ugenya anaitwa David Ochieng, ako na chama yake inaitwa MDG, sijui ni MDG ama UDG, kitu kama hiyo, MDG. Unaona? Na nafikiri I think ni yeye na Wiper ndio the only parties zenye ziko na MPs from Luo Nyanza, au wengine wote ni ODM.
Chama ingine
Na hiyo Wiper nayo ni vile tu baba alisema huko Luo Nyanza mkipiga kura mpigie tu mtu wa Azimio, nanipata mnipigie tu mtu wa Azimio.
MDG.
Na Mheshimiwa Sonko amesimama na MCA.
So MDG MCA anaweza pata.
Your opponent Opponent wako
MCA Nyanza. Ah, huyu anavaa tu MCA but in Migori County.
Opponent wako anaenda na unajua sasa this guy, what this guy does know is that haezi pewa ticket. So nafaa utafute Sonko na mimi nitakupeleka kwa ofisi ya Sonko by the way.
Mpeleke kwa Sonko. Sonko akimpea ticket
Sijui na Sonko, si ati nitamuonyesha mahali ziko aende ajitetee. Sijui kama anajua Kizungu but ni sawa.
Sonko hata unaweza bonga naye Kiswahili. Sonko anaangalia tu kama wewe ni mobilizer. Can you mobilize?
So
Na kama unaweza mobilize ndio. Then are you aggressive? Unajua
hiyo confidence ya
kuomba kura kwa watu si eti
And another thing, huyu jamaa nilikuwa namwambia hajaandika manifesto.
Si nimeona manifesto yake. Si nimeona umepost.
Manifesto mbili ya maji. Ni wewe unaweza enda kuambia Luo Nyanza utawapea maji, kwani ni Ukambani?
Ngoja. Si nimeona manifesto yake huo.
Tena mlevi. Huyu ni mlevi mwingine.
Wacha nikusomee.
Maji Luo Nyanza ama utawaletea samaki?
Wacha nikusomee manifesto.
Unajua some things are not. Hebu leta.
Kwani ametoa?
Hebu leta Kevo tuone.
Leta manifesto.
Wewe angalia hapo kwa simu yako iko sasa.
Hebu tusome.
Leta.
Kwa status
Hiyo ni
haziko bwana. Leta tusome hiyo manifesto yako. Nasema aje Luo Nyanza utawapea sijui maji, affordable housing,
leta manifesto tusome.
affordable what. Hebu tuseme yako. Lakini unajua mimi pia nilikuwa natafuta, nilikuwa naona kama naweza run for something.
Msiogope majamaa. Watu wanaanza hivyo.
Bado unaweza kuwa nominated Kevo.
Watu wanaanza watu wanaanza hivyo.
Ewa constituency 2027 six point agenda. Agenda ya kwanza ni farming. Bwana, kwani huko ni Ukambani? Throw some things you hizi si vitu za kupromise watu wa huko kwenu.
Wewe hujui kwetu, hujui kwetu.
Na si kwenu kuna nini? Okay, sawa.
Farming incentives and subsidies.
Sasa oh, some, okay. Solar power plant. Hizo minor tutasoma. Second ni solar power plant. Utaki mambo ya electricity
So sina problem.
ni nini?
Ile kitu.
Solar power plant.
Lakini hii ni uongo. Hii unadanganya tu watu upate So, solar power plant unajua the only solar power plant that is established now.
What is the meaning of that, by the way?
It's established in is it Kisumu?
What is the meaning of that? What is the meaning of that?
Now we want to establish that in
Ni Kisumu ama Siaya?
Okay, what is the meaning of that? You know, mimi hata sijui solar power plant nini.
Solar power plant ni kama place yenye electricity itakuwa inakuwa manufactured.
Oh, mna through dams hizo.
But sasa through solar, through jua.
through solar
Na si ndio nashindwa, si ndio nauliza sasa solar because the solar word.
plants. Sasa ni
So ni kama nini, ni kama ukienda Mombasa Road, Mombasa Road kuna nini inaitwa aje?
Ni kama
Kuna place hapo wanatengeneza ni
oh, but nini wanatengeneza nuclear power plant, si ndio?
kuna power plant hapo.
yeah.
Ni Kisumu ama ni wapi? Ni Siaya? Kisumu. So Kisumu wanatengeneza nuclear power plant.
Nuclear.
So you want to establish that in Ndhiwa.
But sasa huyu jamaa
So basically, unajua mimi hata si understand. Basically ni ku collect solar panels, ku bring together, kutengeneza power nini.
Yes. So ni kama atakuwa anaekea watu so, watu wanataka stima, sio solar.
Watu wanataka stima, yes.
Bana, sio mimi nashindwa hizo
Stima, eh.
But kuna places stima sahihi haziwezi fika.
Sasa make sure zimefika.
kwenu.
Zitafika.
Kwani si ni Kenya?
Letea watu stima.
Zitafika,
Kwani ni Turkana huko?
Huyu Ah, no, no, no.
that's like a backup.
Uletee watu stima.
Letea watu stima, solar eka kwako.
Eh, letea watu stima. Solar ika kwa.
Solar eka kwako. Eh. Hiyo so hiyo toa.
So hiyo toa.
Hiyo toa. Hiyo tumetoa.
Hizo zingine zote naona ziko sawa.
Education and library. Education. Education siko Waluo Luo si wamesoma. Sidhani kama hiyo tuseme maybe okay, kuna kitu nafaa uongeze hapa maybe empower.
Wajaluo wamesoma.
Yeah.
Sikatai. Kwani wewe unajua education ni kuhusu
Anything to do with hizo education institutions hizo zote.
kuna mashule.
Na si kuna shule already. So si okay, be creative. Unaona?
Unaona
Unaona hizi vitu ni obvious. Ona, your opponent will come with the same thing.
Wacha nikwambie.
Your previous MP akona the same thing, the same agenda.
Huwezi weka hapo, huwezi elaborate kila kitu. That's just a poster. How do you elaborate everything there? Hapo unapeana tu a summary.
Okay, okay. Unaona nini? Unaona nini? The reason why I have to give you my vote ni nikiona ukiwa convinced. Kitu yenye niko bana, kuja na vitu ridiculous, vitu be creative.
Kama gani? So siwezi improve education sector.
Unaimprove aje na kila mtu anasemanga hivyo?
Bana, kila mtu anasema, but they don't know ways to do that.
Bro, you're so flat.
Education unaweza improve through collaboration, partnership with NGOs, hujui.
You just flat as in you're not
You know,
Acha nikuongezee kitu kwa hii manifesto.
creative. Muongeze maarifa bwana.
Nimeona hapa kwa education points zako ni building modern libraries at strategic locations. That's tick. Digital learning and internet access.
Digital learning.
Hapo kwa digital learning maybe ulete online hizi mavitu kama online vitu kama za online businesses. Unaona? Hapo kwa sasa kwa digital learning.
On digital learning si ni nini?
Si eti masomo peke yake.
Si ni virtual.
Eh. But sasa alete online business, how the youth
Now that is not in education, that is in creation of job.
Kaduga
iko kwa education.
Eh?
hata nimegundua vitu mingi.
Ngoja.
Uelewi education sector.
Online writing, it's business.
So then ngoja
It's not education.
Uelewi education sector.
ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Acha usikie Kevo.
Then hapa ni education and libraries. Then hapo ameweka scholarship for needy students, hiyo iko sawa, very very nice. Improve school infrastructure iko sawa. Hapa maybe unaweza ongeza trainings.
Ndio nasema, unaona, that was just a poster.
Eh,
Huwezi highlight kila kitu, huwezi weka kila kitu.
nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa.
Unatoa tu ka point, education lazima ikue, but kuna ways because at my constituency kuna wabunge wamewahi kaa hapo, wamepromise watu education.
Eh, education.
Hizo vitu nimeweka ni vitu wamepromise watu majorly, but they don't know the way forward of implementing them.
Okay,
So I cannot elaborate everything in that poster. Unaona? Nikitoa speech yangu, nikipatana na committee yangu, I'll tell them how.
Kevo.
Because watauliza, how do you intend to achieve this? How do you intend to achieve A and B?
Sawa, so point yetu ni kuwa ukienda huko kwa komiti yako ukutana nao hapa, naona education umeongelea ni kama yani hizi maloa hujaongelea education ya nini tertiary,
Hizi vitu nimetoa mingi, tertiary education.
Hizo zitakuwa.
na hiyo ndo muhimu sana kwa watu, kwa wasee. Unajua mayouth ndo wako na kura na wewe una target kura za Gen Z.
Haya, twende next. Twende next.
So
Wacha digital learning umeniambia ni online business. It's okay. Wewe ndio hujui vitu mingi. Infrastructure and water. So ni hebu nikuulize, kwenu hakuna maji?
Infrastructure and water, maji inakuwa shida saa ingine sana Nyanza.
Oh, kwenu hakuna maji.
Unaona shida huyu jamaa?
Sometimes.
Unajua sasa hizo ni point za Ukambani.
Huyu jamaa,
Unajua kwetu ukienda na hiyo point umepata kura direct.
unaona shida si ati kwetu kwenu hakuna infrastructure, hakuna maji.
Mimi nimeongea maji, sijasema hata nyumba.
Do you know, let me tell you something.
Sikia kwanza kwenu hakuna barabara.
Ona,
Infrastructure maybe, lakini maji.
angalia,
Si mnasemanga kwetu ndio hakuna maji. So hizo ni point za MP wa Ukambani, aspirant wa Ukambani.
infrastructure will never be enough.
That's true.
Because of
Hiyo sijaongelelea hiyo. Infrastructure ni vitu mingi.
Because of wear and tear.
Hiyo sijaongelelea hiyo.
So hata maji maybe tuseme hizi maborehole nini, si unajua zinahitaji repair. Saa ingine kisima inakauka.
That is not a good point. Hiyo si point. Sasa hii si point. Hii ya maji, hii ya maji sasa infrastructure maybe maji.
Hebu tupe point. Unajua shida yako hujui kwetu.
Okay, sijui kwenu.
Hujui kwetu kuniliko. Nikiweka maji ni mimi natoka huko najua. Ama unajua kwetu kuniliko.
Maji ni shida kidogo.
Sema
Nyanza maji ni shida pia. Si tu Ukambani ndo kuna
Ona
Ila si mnasema kwetu
shida ya maji kabisa.
sasa
ndio hakuna maji.
Maji iko but sasa inapotea potea.
tukianza kuargue about kwenu mjitandei.
Ama the way of kuleta maji kwenu ndio hakuna hizo nini.
Hapana, hata kuna visima, kuna borehole nini, but sometime inapungua ama inachafuka.
Okay.
But iko si kama Ukambani kwenye hakuna kabisa.
So ati hakuna kabisa. Upgrade of road and bridges, drill boreholes, expand clean water project, improve drainage system.
Good.
Drainage system, kwani huko kwenu ni urban? Kwani huko kwenu ni urban? Si ni
Si mambo na floods.
zina bana, huwezi control flood. That is a natural.
You can control.
And
You can control.
okay, it's okay, haya, twende. Na nilikuwa nataka kutoa vitu mingi kwa huyu jamaa. The reason why mimi hata before nisome hizi points kidogo hizi, nikiona hii ya juu kama inipendezi, sasa kupea kura yangu. You're not convincing. No. Okay, twende kwa healthcare.
So, kwa posta utaconvince mtu aje?
Bana,
Bwana, hiyo si kitabu andike kila kitu.
okay, unaona nikuulize Kevo, ikatia demu wako, si ulimuona kwanza vile ako, alafu sasa ndio ukamuongelesha.
Tumia use a relevant example.
There is a way. No, there is a way, there is a way.
Tumia kitu relevant.
Attract it. Si una attract kwanza.
Unajua hata wewe kuwa realistic. That's a poster.
Si ndio? No, that's
Sasa hiyo point ya farming nitaweka nitafix hizo vitu hapo aje.
I'm giving you an example that you can relate.
So ningeweka aje? Hebu toa hiyo yangu ningeweka aje?
Okay, hiyo ndio nakwambia aje, be creative.
Let's assume ni wewe ulikuwa na draft hiyo kitu. Aya, hebu kuwa creative, draft hiyo point one.
Si nikikaa chini nitakuwa very creative. Imagine I will come up with something very creative that kitu ina catch eyes, unaona? Mimi nikiangalia hivi, niseme this guy because bana nitamsaidia.
Aseme tumsaidie kuandika manifesto.
Juu ukiniambia infrastructure bana, kila mtu anasemanga hivi, afanyangi kitu. Ukiniambia education,
But for the start, do you know this is not the final thing. For the start it's a
Okay, twende kwa healthcare and social welfare. Equip health centers, ensure medicine availability, youth and women enterprise funds, promote value addition industries. Hiyo iko sawa.
Haya, hapa kuna vitu mbili hujaongelea.
Gani hizo?
Hujaongelea kuhusu PWDs, people with disabilities. Hujaongelea kuhusu aged, wazee.
Aged.
Unafaa uziweke. Though umeweka social welfare.
Social welfare I think inaweza kaa, lakini sasa si haiko nini.
Hiyo poster haiwezi beba kila kitu.
Hapa nimeona umeandika Youth and Women Enterprise Fund.
What you have to know, what you have huwezi kuwa politician. But there is no way you cannot mention infrastructure.
It's okay,
But you know, let me tell you something.
Utazi mention, but now
but mention it in a creative way.
the problem is how you will approach hizo vitu.
Do you know, mheshimiwa hataki kukubali kuwa
Si kukubali.
You know that unaona
kuna kitu hajaweka kwa hii nini.
Okay,
I think this guy
Tukimwambia mambo ya people with disabilities, eh, wewe unaweza sema hapa hivi na imagine hapa hivi chini ameandika CPA Abich Kevin kubwa Gen Z movement.
sijaweka ona bana,
Space ya kuandika people with disabilities hapa na nini imekosekana.
hiyo posta haiwezi weka kila kitu.
Okay, Kevo, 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 go and redraft
Niko na vitu mingi lakini siwezi ziweka hapo.
Weka zote.
this. And mimi najua hata kama una nini, consult your AI bro. Uko na nini? Uko na ChatGPT. Creative way ya eye catching. Nikiona tu hivi inani attract, unaona? In a creative way. Ukiniambia infrastructure, education and library, solar power plant, you're very plain. Bro, as in uko hivi tu.
My friend, acha nikwambie.
Okay, you are normal. Unaongea tu kama normal.
Acha nikwambie.
Normal politician. I'm very sure. Ona, have you compared your manifesto with your opponent? It is the same. Of course.
Wacha tumuulize kwanza.
Utaenda uone.
Who is your opponent?
It will be the same.
Who is your opponent?
Atakwambia.
Nataka mkumjua, hamjui.
No.
Atakwambia it's none of your business.
Ah, nauliza tu. Do you know your we want to we would like to know your opponent.
Opponent wangu hamjui.
Okay, mention his name.
Ni nani?
Hamjui.
Si useme jina ni nani?
Tuta nini?
Hamwezi mjua.
Tutamjua. Okay, na sisi tuko na Google.
Ni nani?
Hamwezi mjua.
Tuko na Google na tunaweza Google history na tunaweza Google
Wewe unamjua? Wewe unamjua?
Kwani nakosaje kumjua?
nini life.
That's where I come from.
Okay, his name.
Ni nani?
What is his name?
Sasa what's the sense? Mkwambie mtu hamjui.
Si utuambie ni nani? Kuna kitu nataka tukwambie.
This guy is so, so thick.
Hamjui.
Ah, sasa sikia. Tuachane na hii manifesto yake.
It's okay.
Twende kwa siasa yetu.
Achana tu. Moving on. Acha tu tuachane na huyu jamaa. Mimi of course, okay. Mimi sijaongea vibaya.
Mheshimiwa ameshindwa kuadvaisika.
Okay, ona kuna kitu inaitwa constructive criticism. Constructive criticism ni ile nakuambia kitu, don't take my advice, right? But ukisikia yenye tu ime make sense, take that. I'm advising you as a friend of mine. Be creative, redraft that na ukuje na kitu creative. Imagine tutaenda Nyanza, tutaenda nini? Tutaenda Ndhiwa. Ndhiwa.
Ndio, ndio.
Tutaenda huko by the way. We'll go there. Si ati na kucriticize hivyo ati tuseme support. Mimi sina una kura yangu. Mimi I don't vote there, but all the best. Okay, Kevo?
Hata tunaweza enda tuchukue kura huko, kwani iko nini?
Tunaweza enda tuchukue.
Hiyo kitu nachukua.
Kwani
By the way, si unaweza nipea contract.
Hiyo kitu nachukua.
Na unaweza nipea nini job tu fulani. What do you call that?
Agent.
I mean, hapana, hizo hawalipangi. ODM hamkulipa wewe.
Huyu ni Kevo, sio DM. Mm.
Anyway.